Dawa the first informative online TV show manze, na kama kawa guys, niko Kanairo. Sio unajua pale Gulf manze wanga napiga shughuli, na sasa niko Kanairo na nimesema nipatane na watu wawili watatu wenye upiganga shughuli hapa hivi, na leo niko Kibra Primary, nimepatana na Mama Ambassador, si muita Mama Peace mwenyewe, atatuambia ni nani nafanya shughuli gani hapa Kibera manze. Tumekuwa tukimcelebrate sana hapa Kibera, vijana wa Kibera wanamcelebrate sana. So leo one on one sitaka kawia sana, ile tunapeleka kwa one nani Siama mwenyewe. Vipi mama, hali vipi?
Poa sana. Alhamdulillah, nashukuru.
Kwanza uko smart.
Asante.
Anyway, nani anakuvalisha hivi leo?
Mi mwenyewe.
Pesa ngapi hivi?
Designer.
Pesa ngapi hivi?
Ukiangalia kutoka juu mpaka chini huwezi.
Hatuwezani. Anyway guys, Siama, si kutoka kama Mama Siama, na hatujui vizuri. Kindly please introduce yourself, mama.
Jina langu mimi naitwa Siama Ismail, Mama Amani. Mimi ni mama wa watoto wengi, hata ukiwa mmoja wao, na mimi pia ni bibi nyanya wa watoto wengi sana. Sasa lakini kwa jina maarufu sana naitwa Mama Yao ama Mama Amani.
Mama Amani, why Mama Amani?
Mama Amani kwa sababu ya kujihusisha na shughuli za amani mtaani, kuhakikisha kuwa licha ya changamoto tunazo, watu wote tuishi kwa nini? Tuishi kwa amani, tunaishi kwa kupendana, kuvumiliana, vitu kama hivyo.
Wewe kama Mama Amani, unajua last time kulikuwa na elections kadhaa zimekaa, peace haijakuwa, na this time election imekaa. Umeonaje tofauti ya last time na this time wewe kama Mama Amani?
Kama kwa mfano, kama tofauti imekuwa kwanza tuseme mwaka 2007, wakati huo ilikuwa ni vibaya, kubaya. Kubaya kwa sababu gani? Tulikuwa hatujaelewa, tulikuwa tumechukua siasa na siasa ile ambayo tumeichukua tumeibeba ndani ya roho kiasi ya kuwa inatupa uadui. Baada ya hapo ikaja 2013, hapo ikawa tumechanuka kidogo, tumeona baada kuna siasa lakini kuna jirani, kuna siasa lakini kuna yule mpita njia, kuna siasa lakini kuna mtu wa duka. Yani tulipata mafunzo kutoka na lile ambalo mambo yote yale ambayo tulipitia 2007. So ikaja ikawa tukawa improved kidogo. Hasira tuliweka ndani ya moyo, wengine walikuwa wameweka hasira kwa nini tu hapa kwa mapua, unaipumua tu nje, lakini kwa bahati nzuri haikutuathiri sana, ila 2017 ndio kidogo wakati wa marudio ya nini kura za 2017 marudio ya kura za urais, hapo sasa ndio ilileta fujo. Lakini hapo sasa pia tulipata funzo. Wewe unaumia, mimi ninaumia. Wewe ulipiga kura, mimi sikupiga kura. Mimi nilipiga, wewe hukupiga. Sote tuliumia. Kwa hivyo sasa nafikiri hapo ndio ilikuja kuchanua watu, na pia tukitembea tulikuwa tunawahimiza watu, pigeni kura, nendeni nyumbani. Lakini wakati unapopiga kura ukitumbukiza ndani ya lile kisanduku, sema unampigia fulani, lakini pia unapiga kura ya amani. Unampigia mtu fulani, lakini unapiga amani. So ikaenda hivyo hivyo mpaka sasa imefika juzi juzi tarehe 9 mwezi wa 8 2022, mambo yamebadilika. Hasira ipo, lakini ile hasira ilikuwa tu ni ya mdomoni. Manake tulikaa chini tukifikiria, nafikiri kila mtu alikaa akiwaza, kila mtu alirudi nyuma akijifikiria, na tukasema acha basi matokeo vile itakavyokuwa, yule wako akishindwa sawa, wangu akishindwa pia sawa, lakini maisha yetu lazima ifanye nini, iendelee. Mimi nataka nipande bodaboda nikienda pale ambapo naenda, nataka nipitie kwa mama mboga tupige gumzo na yeye anipe mapya na mimi nimpe ya kule nimetoka. Nataka nipite kwa mtu nini, mtu wa duka ninunue maziwa tu, mimi ninawahitaji, wao wananihitaji, sote tunahitajiana. Kwa hivyo katika ile hali ile ndio nafikiri imechangia kwa amani saizi. Maanake nyinyi vijana wasema kuchanuka, tumechanuka.
Tumechanuka, hatujapanga this time. Aya, so mama sema mama Amani mwenyewe. Kumekuwa pale jamaa anaitwa SOLO7. SOLO7 amekuwa akiandika mabango zake SOLO7, keep peace by SOLO7. Wewe kama Mama Amani, I know ulikuwa one on one na yeye. Vipi uhusiano wako na yeye before ama kabla afariki?
Kwanza Mwenyezi Mungu ailaze moyo wake mahali pema peponi. Manake Solo ni mtu ambaye tulikuwa tunamkumbuka mpaka sasa. Juzi vile ilivyofika wakati wa uchaguzi, kila mtu alikuwa anakumbuka, kila mtu anaimba huo wimbo Peace Wanted Dead or Alive SOLO7. Unaweka ile hashtag SOLO7, manake ni yake. Solo alicheza, alikuwa nini? Alikuwa ni kijana wa mtaa, alikuwa na changamoto zake kama kijana yoyote pale mtaani, lakini ujumbe wake ulikuwa mzito. Wewe nataka nimtukane jirani yangu nikwambie wewe nitakukata na panga, yeye anakwambia yeye amani ndo anataka, na hiyo amani anaitaka kwa iwe kwa ncha ya upanga. Kwa nini?
Amani ije kwake kwa kisanduku imekufa ama ije hai kwa miguu, yeye anataka hiyo amani.
Na wewe unafikiriaje kama angekuwa sahi ako sahi live sahi? Unaona kama what he was aiming imekuwa already, that Solo7 this time imekuwa peace. Na before alikuwa anaandika lakini haijakuwa peace. So kama wewe unaona that angekuwa na furahaje?
Solo angekuwa amefurahi. Hata saizi najua pale yuko malaika yake inatuangalia hapa Kibra na amefurahi. Manake imefanyika.
Kabisa. Mama kama Mama Amani mwenyewe, message kwa vijana wako pale mtaani hapo Kibra na anywhere up there outside there kama Mama Amani.
Vijana wangu nawaambia kwanza, acha nibadilishe lugha kidogo tu. Mimi nawashow hivi nyi vijana wangu, manake ninyi ndio mmemfundisha hii sheng. Hakuna kitu poa kama kuishi vizuri na jirani yako. Hakuna kitu poa kama kuheshimu jirani yako, kuchunga mtaa wako, mstay off crime, kila mtu aangalie maisha ile maisha poa yenye itakusaidia.
Mama Ambassador, umekuja Mama Amani mwenyewe, Ambassador of Peace. Umekuja leo hapa leo ku celebrate Queen Elizabeth. Umetoa maoni yako kidogo, tungependa tu utuambie, je, vijana wanakuja sasa hivi katika Nubian community, je, they're allowed to celebrate this event tena mbeleni usoni ama hii ni kwetu ya saa hii na itaisha hivyo?
Hii ni kama mwanzo, na ameaga dunia Queen Elizabeth, na jamii ya Kinubi tuna historia kubwa sana naye. Hii ndio isikuwe mwanzo. Mwanzo wa nini? Kwa sababu nasema ikifika mwezi wa 11 kutakuwa na ile commemoration ya wale wazee wetu walipigana wapi kwa vita vya kwanza vya dunia na vita vya pili vya dunia. Huwa inakuwa mwanzo wa mwezi wa Novemba. Iwapo watapata habari ni kwenda sote pale makaburini Racecourse kwenda kupeana shada la maua na kuwakumbuka wazee wetu.
Kama kawaida guys, nitakuwa hapa napeleka. Na anyway guys, ni na Mama Peace mwenyewe alikuwa na haraka kidogo, ila Mama Peace ndio ningependa kutafuta one on one tena tuzungumze zaidi, kwa maana journey yako imekuwa refu kwa hii event, umekuwa msanii pale hivyo mtaani, umedeal na vitu mingi sana hapa, changamoto za drugs abuse, pregnancy nini na vitu mingi sana. Ningependa kumeet tena next time for the second part of this event, then tuonane inshallah. Word yako mwisho tukimalizia mama.
Naambia peace, peace, peace.
Mtaani ni gani?
Mtaa mimi naishi mtaa wa Ayany.
Ayany Kibra. Big up watu wako mtaani basi.
Kwanza nataka wacha naogotea wale wase wa base ya Zenka, wale wase wako base ya 42 Sky Base, wazee pia wale wako nini Buffalo soccer team, wase wa boda hapo nini 42 Terminus na hapo nini Bombolulu na hapo pia Equity, na wamama wangu wote wa mboga pia nawagotea. Najua saizi kama siku hizi wamama wamekuwa digital. Mambo na YouTube. So nawagotea nyinyi wote bila kusahau familia yangu, watoto wangu, wajukuu wangu na pia mume wangu.
Jeshi yako ya Kibera ni kwetu.
Jeshi yangu ya Kibera ni kwetu, siwezi nikawasahau Tausi Bakari, Stevo, Prince, Tano, wote nawagotea.
Guys, it was my time with Mama Ambassador mwenyewe, Mama Peace mwenyewe, Ambassador of Peace hapa hivi Kibra manze. Next time tutapata na one on one to have just session na yeye kidogo. Yani ile ina cool way, si ndio? Na tuweze kujua mingi na mbivu na mbivu, si ndio guys? Guys, to the next video, make sure you subscribe to my YouTube channel. Tukiondokea guys, the first informative online TV show everywhere manze. Cheers, always muchachos. Peace.
Thank you.
Thank you so much manze.